Yule kaja na jezi yake ya kolo kabisa, watu hawana aibu. Watu wana ujasiri.
Anatafuta hatma. Anamtaka la rohoni semaji.
Yani basi angevaa tangu kaja na ile nguo ile ile.
Ile ile yenyewe. Simu ile
Anakuja sisi watu wa raha bwana.
Kama wengine wanavyosilimu na wewe unasilimishwa.
Hata kama unaweza
Bwana wewe.
Alafu chombo semaji.
Wewe Masai,
ukamkaribisha.
Chombo.
mlete huyo.
Maji chombo kile.
Huyu nitampenda na mtu wake huyo.
Mlete anavaa jezi huyo.
Sikaja na mtu wake.
Unafanya?
Njoo na mtu wako huyo. Sitawaelewa wote nyinyi.
Amekuja na mtu wake.
Kaja na mtu wake. Sasa
Semaji uogope, uko vizuri au na hapa hivi.
watu wote wa Yanga walioingia humu ndani nipige mmoja.
Anaficha mlango gani?
Jamani.
Anaweza akapokonywa. Anaweza akapokonywa.
Hatumpokonyi, sisi ni familia. Kwa mtu kama huyo amekuja kuenjoy, tunamkaribisha, tunamhoji. Mambo mzima?
Wamo?
Oh. Uko vizuri?
Geukia kamera hivi.
Imekuwaje?
Anaitwa Kaina.
Unaitwa nani?
Kaina.
Kaina. Imekuwaje mama?
Imekuwaje kusilimu?
Haya, hapa ni watu wa Yanga. Wewe ni hapa kuja na jezi kabisa.
Kaina vipi?
Hapa nitakusilimu. Kama unataka tunakuchukua tu.
Unataka kuja kuenjoy?
Kama ni free entry nitaslimu.
Sio free entry, free entry vipi? Hapa watu wamelipa hapa.
Basi sisilimu.
Tunakuvua nyekundu tunakuvisha ya njano.
Kwanza swala la msingi tumuulize, umekuja na nani?
Nimekuja na marafiki zangu wako pale kitini.
Yule ni rafiki yako?
Ni wa kiume?
Mm.
Ni rafiki yako?
Ni rafiki yako tu.
Yeah.
Semaji sasa alikuwa anataka akuchukue, yani mkakae sehemu yenu muenjoy kwa sababu leo ni siku ya
Wewe.
Huo usaliti huo.
furaha.
Rafiki yako?
Yeah.
Semaji tena unasalitiwa?
Nani? Hautaki kumuadi katika kundi la urafiki
Sisi
Marafiki.
semaji?
Kuongezea marafiki. Marafiki hawana ukomo.
wenye D mbili tushaelewa, yule sio rafiki yako. Unatuzuga zuga. Bwana karibu sana bwana.
Haya bye.
Karibu sana bwana.
Haya, asante. Haya.
Kaina.
Kaina huyo. Mbona Kaina?
Makolo angalau pasi zinarudi. Pasi zinarudi bwana.
Vijana wapo.
Ulikuwa umeweka viungo wengi lakini
Ameweka viungo wengi, amepitia pembeni. Utamu kuna utamu. Hatari.
Nimeelewa. Kodi nzuri.
Makolo unajua hawana aibu. Wamekuja.
Hawaogopi.
Kwa hiyo bwana, mpango wetu ni kutanua ili tawi tulipeleke kila mkoa kuwe kuna. Kwa hiyo wanachama 700 ambao tunao kwenye database sasa hivi, tutakaa chini tutafanya upembuzi, tuangalie ambao wanatoka Arusha, humo ndio tutateua viongozi ambao tutawapa jukumu la kwenda kwenye mikoa yao kuongeza vijana. Kwa hiyo viongozi hao sasa ndio kutengeneza Young Z taifa, viongozi wa kila mkoa. Kwa viongozi ambaye ataqualify kutengeneza wanachama 100 kwenye mkoa wake, viongozi wale watano wanaingia kwenye kundi la Young Z taifa. Lengo tuhakikishe vijana wa Yanga wanakuwa na network ambayo inaweza kuisaidia club kwa siku za baadaye inshallah.
Ndiyo mnamsamehe kijana, lakini naye ni kijana.
Nani?
Kijana Kagoma.
Nani?
Anasamehewa kijana.
Huyo tushatamka sisi, anatakiwa aombe msamaha. Akiomba msamaha tumemsamehe.
Akisema tu jamani naombeni mnisamehe.
Yaani akisema tu nisamehe tumemsamehe.
Akiwa mgumu, akikaza.
Kamati inaendelea na kazi yake.
Semaji wanasema
Yaani utaratibu ni ule ule. Aseme au tuendelee na kamati.
Jana kwenye comment naona watu wanasema semaji bado wanapumua.
Bado mimi mwaka huu nimwambia, mwaka huu Makolo unapiga sehemu za kichwa tu.
Wanapumua.
Yaani napiga kichwani tu. Wamelalamika lalamika, tumeenda na ule uwanja, si niwaambia. Wamepiga kelele, tumeenda kuchukua ule uwanja. Sasa sijui watahama.
Hadi Yanga wanacheza pale.
Sio hadi Yanga Veterani wamecheza pale. Yanga Veterani, Yanga Kids, na tuna mpango pia tukapeleke pale tamasha lingine pale. Hata birthday niwaambia wana Yanga jana.
hivi karibuni
Kama kuna mwana Yanga anataka kufanya ndoa, ana sherehe yake ya birthday send off, ancheki yule ni uwanja wa halmashauri, ni wa kwetu, tukautumie.
Hali hata msamaha wa ndani sinaruhusiwa.
Hakuna msamaha wa ndani.
Atokea hadharani.
Hatutaki msamaha wa ndani. Msamaha wa message hapana. Msamaha ni wa public. Na neno linyooke kwamba Yanga nisameheni. Akitamka tu hivyo, kesho asubuhi akaendelea timu zake acheze mpira.
Bila hivyo
Tutaendelea na kamati.
lakini
Yaani sisi option ni hii. Either uende Maka au uende Madina. Option inabakia kwake.
ila uende sehemu mbili hizo, uchague moja.
Yaani uchague ukae bench mpaka kamati iamue usubiri, au uamue tu siku moja useme Yanga nisameheni. Ukisema tumekusamehe, na sisi hatuna kinyongo na mtu. Wewe tuambie tu bana, tumekosa, nimekosa, naombeni nisamehe, tumekusamehe. Vipi? Mzima? Umependeza bwana. Mwacheni. Kajiunga leo.
Amekuja kusalimia.
Najiunga leo.
Unaitwa nani? Royce, umekuja mwenyewe? Mmoja mwenyewe, sasa mbona unaogopa wakati uko mwenyewe?
Najiunga sasa hivi.
Sio na wasiwasi bwana.
Ingia sasa hivi.
Unataka kuniona?
Na miwani fulani.
Ngoja kamera zizimwe hapa.
Sema semaji leo?
Utaniona kwa kutosha. Na kiza kikiingia msinitafute.
Kwamba hii ya mwisho hakuna kutafutana tena baadaye.
Kiza kikishaingia sitaki interview.
Saa ngapi sasa hivi?
fungua ipo ya kufunga.
Kiza kikishaingia sio mnaniona kwenye kibanda. Msemaji.
Sema mwenyekiti, tangu umekuja kama ni ligi unaongoza.
Mimi si nikwambia.
Striker kama wote.
Ba, swali lingine la mwisho nikale bata.
Labda pengine mbali na kufungua tawi kuna kitu special labda muandalie wananchi.
Leo ni siku ya burudani. Ndio maana hata ninavyoongea hapa natumia muda tu. Leo ni siku ya burudani, ni siku ambayo tutazindua tawi, watu wanatakiwa waenjoy, watu wapate burudani. Basi hakuna issue nyingine, leo ni burudani tu.
Anaendelea kuenjoy.
Wanasema ujana, wanasema ujana kanuni yake hautaki stress. Na tumekuja hapa utamu, hatutaki kubanabana. Na ndio maana nikawaambia wana Yanga wote ambao ni Young Z, leo ni mwendo wa vindege. Tia kindege njoo. Tuomba msamaha kesho. Msamaha ni rahisi sana. Kumwambia mtu nisamehe jana sikupatikana, kuliko ukaanza kuomba ruksa, ukaanza kuulizwa unaenda na nani.
Patikana umeonekana utamu.
Wewe tia kindege njoo hapa. Tuomba wewe tu. Ukishinda tuomba msamaha kwenye press. Nitaita wote walioachwa. Nikae nao kwenye press tuombe msamaha. Tuone kama kuna mtu anashindwa kusamehe public.
Tawasaidia.
Atasamehe tu. Wewe tia kindege njoo hapa. Muda ndo huu.
Ili tawi unaweza kutuambia pengine unajua kuna wadada wangapi humu ndani?
Hili tawi mpaka tunafunga hesabu ya 500. Walikuwa wanaume 150, wanawake 350. Mpaka tunafika ile 500.
Mbona wanawake wengi semaji?
Mabinti walikuwa 350. Mabinti walikuwa hawawezi kujisajili kwenye mabranch. Kwa hiyo mfumo umewanufaisha zaidi wao. Nimejibu kitaalamu.
Maliza.
Semaji, tupate mwendo wa kibichi boy ukiwa unaondoka.
Swali kwenye engo.
Ngoja nikaogelee kwanza. Mnanichelewesha bwana, waje wenzetu. Niko na hali utamu hapa.
Beach boy.